Kutaja makabila ya watu sawa, lakini mwanake mwingine unaweza taja kabila ikawa ni kesi. Mimi ni Mbajuni, nimeenda kuoa mtu ambaye si kabila yangu. Sawa, nimeoa mtu ambaye si kabila yangu. Mimi napenda kula pilau sana, mchele. Yule nilomuoa apenda sima kila siku, lakini kwa kuwa mimi najisahau kwamba nafaa kufanya uadilifu, lazima nyumbani kupikwe pilau kila siku. Huyo ambaye kwamba hapendi pilau kila siku nishamkosea. Kwa hivyo lazima mimi nitoe bwana hii ya pilau, alafu hii sima yako ndio hii hapa. Tanunua nyama nao upike sima yako. Kisha mkae mle pamoja, yeye ale sima, wewe ule pilau. Si masala kwamba wewe wapenda sima basi wewe ndio upigwe sima kila siku, yule mwenzako ataka mchele haramu hauoni. Si masala wewe wapenda pilau basi itapikwa kila siku, huyu mwenzako si kabila yako. Kwa hiyo kila kabila wana chakula chao special wanakipenda. Wakabisha. Kila kabila wana chakula chao. Kila kabila wana chakula chao kwamba hiki ndio chakula chetu cha kitamaduni. Bila hiki sisi hatujakula. Bila chakula fulani hapo bwana mimi niko na njaa. Kunao watu wakwambia mimi nikila pilau hata sahani mbili, hiyo ni snacks tu kwangu. Lazima ndio ugali mimi ndio nishibe. Sasa angalia unapokosekana uadilifu hapo. Wewe umemuoa mtu ambaye si kabila yako, kisha una lazima nyumbani kila siku kipikwe chakula ambacho ni cha kabila yenu. Hapo tayari umekosa uadilifu. Kwa hiyo unapooa mke ambaye si kabila yako, kuwa makini sana, isije kawa ni dhima kesho siku ya Kiyama kwenda kukusimamisha mbele ya Allah. Anakula kile chakula, hawezi kukataa, lakini kumbe hakipendi. Anakula chakula lakini hakipendi, si chakula cha kwao. Anakula tu basi, wewe mume umeshatoa oda kupikwa, kumepikwa, lakini yeye favorite yake ni chakula kingine. Hata upande kina mama, mimi niende nioe kabila Msomali, nipike pasta kila siku. Mimi hata sasa hivi nikipika pasta nyumbani nasema sijashiba. Yaani kila saa 7 hivi by saa 10 nasikia njaa. Haya, umekuwa wewe nimekuoa ni Msomali, wanipiga pasta kila siku. Itakuwaje? Wewe mwanamke umekosa uadilifu kwa mume wako. Na wewe mume unapotoa oda kila siku kupika chakula unachokipenda wewe, umekosa uadilifu kwa mke wako. Kwa hivyo hizi ni moja katika uadilifu ambao upatikane katika familia. Tufanyeni uadilifu katika familia zetu, ndio baadaye tutoke nje tufanye uadilifu nje. Tuweni na roho safi na bibi zetu na watoto wetu, ndio tuwe na roho safi nje. Sio wewe nje unasifika ni mtu mzuri, lakini ndani ya nyumba hausifiki kwamba wewe ni mtu mzuri. Bado hujakuwa mtu mzuri. Kile chakula unachomlisha mke wako na mtoto wako, kitilie nia shaka. Kile kile chakula ambacho wewe una mbio kila siku, usiende mbio za bure. Tia nia, hii ni sadaka naipatia familia yangu. Hii ni sadaka nawapatia familia yangu. Watoa 500 kila siku za chakula wewe. Watia nia. Kama utia nia upate thawabu. Kama wewe hujanunulia kwamba hii ni sadaka napatia familia yangu, upate kitu. Na mwanamume ndiye ambaye kwamba anafaa angalie nyumba. Majukumu ya mwanamume ni kulisha nyumba, ni kulipa renti, ni kulipa school fees, ni kumvalisha mwanamke. Hapa nikisema nani ambaye kwamba amenunulia mke wake nguo mwezi huu? Hakuna hata mmoja tena mkono. Mwisho lini ulimnunulia mke wako nguo? Umekosa uadilifu. Lakini mwenye mfanyakazi jinunulia zako, wewe ndio kununulia. Yeye mfanyakazi ni zake zile. Anajinunulia zile zake. Hata siku moja ushamwambia mke wangu watamani nini nikununulie? Shamweka mke wako chini kwa jina unalomuita baby, honey, na mke wako si mwendawazimu. Wewe upata mshahara 10,000 kwa mwezi, umweke mke wako chini, mke wangu wapenda nini nikununulie leo? Haizi kwambia ninunulie gari, sababu wewe huwezi kumiliki gari. Atakwambia tu nunulie labda chips kuku shilingi 300, 400 itakushinda. Atakwambia mume wangu, mashallah, ninunulie ice cream shilingi 200 itakushinda. Mwingine hata anaweza kwambia kitu cha shilingi 50 mwenyewe ukashangaa. Lakini ushawahi kulifanya hilo? Hakuna uadilifu. Yaani wewe umemuoa mke ni kama mfanyikazi ndani ya nyumba yako. Wewe umemuoa mke ni kama mtu wa kuangalia watoto wako. Ukija nyumbani kumepikwa, kumefagiliwa, kumetandikwa, wewe ulale, asubuhi wache pesa uende. Si hivyo sha. Kutaka na mahaba hali ya juu katika familia.
Watakana uadilifu katika familia yako, watakana upendo wa juu katika familia yako. Leo utapata watu wengi wakwambia mwanamke nilipomoa alikuwa mzuri, lakini sasa imebadilika. Haiwezekani. Wewe ndio umebadilika, si mwanamke. Ama kama wewe mwanamke una mume wako amebadilika, wewe mwanamke ndio umebadilika, si mume. Kwa hiyo pande zote mbili, ulipokuwa unamtaka wewe mpaka kumtongoza mpaka akakukubali, ulitumia qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar, ulitumia maneno matamu mpaka yule mwanamke akakubali, ukapeleka posa ukamuoa. Lakini baada ya kuingia ndani ya nyumba ukabadilika kwa maneno matamu, wewe hauna tena maneno yako sasa, wewe maji kwa wapi? Chai kwa wapi? Hujapika chakula? Maneno gani shaka? Kwa hivyo tumuigizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii si tabia ya Mtume. Huu ni mfungo sita. Tuangalieni tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa gani na sisi tuweze kuziiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sisi tumewachukua hawa wanawake kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumehalalisha tupu zao kwa kilma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule mtoto ili awe halali kwako mpaka kulala na yeye ni kwamba umemwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitamlisha, nitamlipia rent, nitamnunulia nguo. Haya mambo matatu kama kwanzia umuoe mke wako hujamfanyia, ila kulipa rent waona la, waona jambo la kawaida, watu wote wanalipa. Lakini kuja kwenye nguo, mwambie mtu, haya baba, hebu simama, mnunulie mke wako, umenunulia nguo lini? Atakwambia sikumbuki. Wallahi billahi, 80% wanaume tukisimamishwa hapa, mtu akisema sikumbuki nimnunulia bibi yangu nguo lini, hata hayuko kama hili jukumu lake. Mtu pengine anunulie watoto wake nguo, atoa pesa, so shika hizi, enda ununulie watoto nguo, lakini yeye hapewi. Kwa nini yeye asinunuliwe? Kisha akibadilika akiwa jeuri, atasema amekuwa jeuri. Na wakati anaona wenzake wananunuliwa manguo, wanavaa madera kila mwezi, wewe wako nunulia dera mwisho lini? Kwa hiyo tuweni uadilifu katika maisha yetu ya ndoa, tumwigizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata, atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil